Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, sikutegemea kusema machache, lakini kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kusalimia mbele yako Mheshimiwa Rais katika tukio hili la kihistoria ambalo limeandaliwa na Wizara ya Kilimo ambalo linaenda kuleta mageuzi makubwa kwa wakulima wetu nchini. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI ni ofisi ambayo inafanya kazi ya uratibu kwa sekta zinazozalisha lakini pia hata sekta zinazotoa huduma. Mbele yako Mheshimiwa Rais, nimhakikishie kaka yangu, rafiki yangu Hussein Bashe, Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima ya Wizara ya Kilimo kwamba kazi hii ya uratibu tayari tumeshaianza kwa kushirikiana nao, na baada hapa sana sana tutaongeza kasi zaidi ili matumaini ya kweli kupitia maandalizi haya na vifaa ambavyo maafisa ugani watavipata viende kuleta mageuzi ya kweli nchini kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, kwa muda mrefu serikali kupitia STP1 na baadaye tukapata STP2, ukiangalia mipango katika programu hizi ni mizuri, lakini kwa muda mrefu Mheshimiwa Rais, kama walivyosema wasanii wetu wakiongozwa na Mpoto, changamoto kubwa, the weakest link, imekuwa kwenye vitendea kazi. Sasa mwarobaini umepatikana Mheshimiwa Rais, umeingia madarakani, hata kwenye sekta ya kilimo tunaenda kuleta mageuzi makubwa kwa wakulima. Kwa Mheshimiwa Rais, kwenye utekelezaji wa STP2 sisi ofisi ya Rais TAMISEMI nimpongeze sana Comrade Hussein Bashe. Tayari tumeshakaa vikao mbalimbali na wataalamu wetu kuhakikisha hatukuangushi katika kutekeleza maagizo ambayo umetupatia. Nitoe wito kwa maafisa ugani, sasa hatuna kisingizio. Kama ni vitendea kazi, kama ni mikakati, STP2 imeelezea kila kitu. Kilichokuwa kinakosekana ni vitendea kazi na kujengea uwezo maafisa ugani, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo vitendea kazi leo mnapata, na tumejipanga kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuwajengea uwezo ili waweze kwenda kutoa huduma kwa wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwaagiza wakurugenzi wote nchini na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, simamieni hili. Baada ya vitendea kazi hivi kupatikana, tusisikie kwamba afisa ugani ameshindwa kwenda kwenye kijiji fulani kwa sababu ya kukosa mafuta. Mheshimiwa Rais, hili tutalisimamia. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kumpongeza sana Hussein Bashe kakaangu kwa ushirikiano ambao wizara hizi tunaendelea kupeana, na nikuhakikishie kwa dira ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameiseti na kwa namna ambavyo umeanza vizuri katika kuongoza wizara hii kutekeleza dira ya Mheshimiwa Rais wetu, na kwa kutekeleza dira hiyo ya Mheshimiwa Rais ndo tutakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kamilifu. Mimi ni kuahidi mbele ya bosi wetu Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais TAMISEMI tutakuwa bega kwa bega na timu yako kuhakikisha malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania hususan wakulima yanafika. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.